Davido amenunua gari ya kifahari, gari ambayo ni wachache wenye uwezo wa kuimiliki, lakini pia gari ambayo imekuwa ni gari ya ndoto ya wana HAS_BILLION ambao walio wengi zaidi wamekuwa ni waendeshaji wa magari, lakini hata kama hawajawahi kuendesha, still bado wana ndoto kubwa sana za kuwa sehemu ya watu ambao watakuja kumiliki magari yao, na moja kati ya ndoto ambazo wanazo ni kuja kumiliki gari ya design hii. Sasa Davido ameweza kujizawadia gari aina ya Rolls Royce mpya kabisa, brand new, zero distance, na ameweza kushare na sisi pia kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kuiona kwa marafiki zangu wa karibu ambao wamepata ukaribu na Davido na wamekuwa wakishare vitu vyao kupitia akaunti zao za status na sehemu zingine, lakini pia Instagram page na sehemu nyingine pia ambapo wao wamekuwa wakiweza kuweka vitu vyake. Sasa mimi naomba niupeleke straight kuweza kukuambia baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuviandika, lakini nimejikuta na cheka baadhi ya comment za wadau ambao wameweza kuzitoa. Kwa mfano, Cox anasema hivi: kuna mtu ameleft kwenye grupu letu la wasanii matajiri, akinunua ndege tutamuadi, atutaki maneno. Moja kati ya comment ambazo nimekutana nazo kabla kabisa sijakusogezea hii update kwa namna ambavyo mimi nilikuwa nimeipata, kwamba eti kuna mtu ameleft kwenye grupu letu la wasanii matajiri, akinunua ndege tutamuadi na hatutaki tena maneno. Lakini pia nimepata nafasi ya kusoma comment ya Akbalk, amesema hivi: pesa za baba hizo, sio kama mtoto wa Tandale katafuta peke yake bila baba wala mama. Bwana, maneno yamekuwa ni mengi sana, lakini pia ukipata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho pia Davido ameweza kushare na wana HAS_BILLION na ambacho pia ningalitamani kila mwana HAS_BILLION aweze kukifahamu from this time around ni kwamba Davido pia amekuwa ni sehemu ya watu ambao ameweza kushare na sisi video ambao amepata nafasi ya kuiona, lakini pia ameweza kushare na sisi picha kadhaa ambazo zilikuwa zinaonesha gari hii mpya ambayo ameweza kuinunua, kwa wale ambao walikuwa hawajapata nafasi ya kuweza kukutana na hiki ambacho yeye ameweza kushare. Kutumia akaunti yake mama zaidi hii ya mtandao wa Instagram ameweza kuandika ujumbe huu hapa ambao unasomeka hivi: Will rise by lifting others, but don't forget to reward yourself. Who dey Zuzu? Just popped and copied my first RR and God is good. I'm forever grateful to you all. Oh yeah, this is 2021 BTW. Na akawa amemaliza hivyo akapata comment ambazo haziongeleki. This time around unavyonisikiza mwana HAS_BILLION, posti nimekuja kuirudia kwa mara nyingine uweze kusikiliza namna ambavyo Davido alikuwa ameongea, na ni post ambayo ina masaa 6 iliyopita, lakini pia tayari ina comment zaidi ya 35,372, na nakwambia baadaye nikirefresh tena hii naweza nikakuta tayari imeshaongezeka, na sio hizi tu ambazo mimi nimeweza kuzisoma. Of course, kwa mfano sekunde hizi ambazo kabla sijakatisha kile ambacho nakiongea, kutoka 35,000 na mia hizi ambazo nimetaja hata sizikumbuki, tayari nimerefresh nimekuta 35,383. Unaweza kuona kwamba imeongezeka zaidi ya comment 100 na kitu hivi tayari zimeweza kuongezeka ndani ya sekunde kadhaa. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani, lakini pia likes, ana likes zipatazo 481,393 likes hizo, na moja kati ya watu ambao wameweza kujitokeza kulike picha. Tunajaribu kuimagine ingekuwa ni video, ingekuwa na video ambayo imepata likes ngapi, kwa sababu ana video nyingi, lakini pia nadhani ingekuwa ni moja kati ya video ambazo zina likes zilizo nyingi sana. Kwa mwana HAS_BILLION ambaye ameshawahi kupata nafasi ya kuweza kufuatilia gharama za magari kama haya RR, double R, Rolls Royce, nadhani atakuwa ni sehemu ya watu ambao pia wana uwezo wa kusimama na kusema kwamba kweli unapohitaji kufanikiwa, na miongoni mwa sababu pekee ambazo zinaweza zikafanya mtu afanikiwe zaidi ni kuweza kuwanyanyua wengine. Of course pia Davido hajaweza kulisahau hilo ama kujisahaulisha hilo. Of course moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakupa utajiri wa haraka ni kuhakikisha kwamba pia umewapa utajiri wenzako. Haijalishi kwamba umewapa vipi, lakini umewapa utajiri wenzako. So ni moja kati ya vitu ambavyo huwa tunaviamini sana kwenye swala la utajiri. Gharama mwana HAS_BILLION ya gari hii of course sio kawaida. Nimepata nafasi ikanibidi niweze kwenda kufuatilia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, nikaangalia akaunti yao, nikaona sijatosheka kuweza kupata ile data ambayo nilikuwa nahitaji nisogeze kwa mwana HAS_BILLION. Nimekimbia mpaka Google. Diamond Platnumz last time alisema kwamba Kabla Forbes hawajaandika na kutoa listi ya matajiri wakubwa zaidi Afrika, tafadhali tafadhalini sana sana Forbes, msije mkaniingiza kwenye listi bila kuweza kunigugo na kupata tathmini kamili ambayo mimi nina thamani yake, yani what I'm worth of. So imenibidi pia niweze nikagoogle ili niweze kupata pia kitu ambacho naweza ngashana mwana HAS_BILLION na akakielewa kirahisi. Sasa nimepata nafasi ya kuweza kuiangalia thamani ya gari, engine, transition, drivetrain pamoja na price kama nilivyokuambia thamani. Sasa kwenye upande wa engine wanatumia engine ambazo ni 6.6L lakini twin turbo V12 gas. Yani ni gari ambayo haitumii mafuta of course, ni gari ambazo zinatumia gas, lakini pia kuna baadhi ya gari ambazo sijajua kama zipo za kutumia mafuta. Mwana HAS_BILLION ambao unaishi nchini Marekani, Canada, lakini pia Australia, Afrika, Tanzania, nadhani hatuna hiyo gari. Unaweza kuniambia kwamba gari ambazo unazifahamu wewe huwa zinatumia kitu gani? Je, ni gari za mafuta ama ni gari za gas ama ni gari za umeme? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment. Lakini pia transition yake of course ni 8 speed automatic. Nadhani kwa wale ambao wanafahamu 8 speed automatic wanaweza kaelewa ni kitu gani ambacho najaribu kimaanisha. Ni moja kati ya transition ambazo sio za masihara, ni transition moja ajabu zaidi. Lakini pia kwenye upande wa drivetrain, hii ni rear wheel driver, I mean rear wheel driver. Lakini wale ambao wamekuwa wakipata sana nafasi ya kuweza kuwa na matumizi nazo hizi, basi wanaweza kutuelezea kwa ukubwa zaidi. Ukipata nafasi ya kuweza kufuatilia hili pia mwana HAS_BILLION, of course gharama ya hii gari ndo kiboko, yani ni gharama kubwa sana, ina thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani 300,000, na kwa price ambayo unaitazama hapa inaniambia kwamba gharama ya hii gari aina ya Rolls Royce ni dola za Kimarekani 311,900, 311,900, ambazo hizi 311,900 ukisema uzikonvati kwenye pesa ya kibongobongo unaweza ukashindwa kuisoma haraka haraka, kwa sababu ni zaidi ya pesa kitanzania milioni 779. Simaanishi 79 namba kawaida, milioni hizo milioni 779 ambazo ni 0.7 billion gharama hii gari ambayo Davido ameweza kuinunua. Nadhani hii ni gharama ambayo pia kwenye ndege za kawaida ndogo ndogo pia unaweza ukajikuta unainunua ndege yako pia. So ni moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi, lakini pia tutambue kwamba Davido tayari ana private jet ya kwake, so level ya ndege ameshaimaliza, anaenda pia kwenye level ya vitu vingine vya thamani zaidi ambavyo ana uwezo wa kuvimiliki. Mimi kwa sababu kazi yangu ni kuwa na share na mwana HAS_BILLION, ningesema wacha nimtangulizie hii kama wimbo mpya ambao Ibra ameshirikishwa, Don't Let Me Go.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.